Nahodha, mambo vipi?
Poa.
Pole kwa mchezo, maanake mmepoteza leo kwa magoli 2-0 mbele ya Simba.
Mi nadhani usinipe pole kwa sababu hii ni kazi yetu na unatakiwa kunipa hongera kwa sababu tumeingia uwanjani salama, tumetoka salama. Hilo ndio kubwa ambalo tunaweza kumshukuru. Kupoteza ni moja ya mchezo na tunaweza kusema game imeisha first half. First half the way tulivyo train kwenye mazoezi kuja kucheza game hii, first half hatukucheza vile ambavyo tulijiandaa kwenye mazoezi. Tukafanya makosa mengi kipindi cha kwanza, wakapata nafasi ya kufunga goli mbili na wangekuwa watulivu wangeweza kutufunga goli nyingi first half kwa sababu kulikuwa kuna makosa mengi. Lakini second half tuliingia vyumbani, walimu wakatueleza yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya, tuliyofanya kwenye viwanja vya mazoezi na nini kifanyike. Kwa hiyo umeona game ilikuwa 50-50 second half.
Ndio,
Yeah, sisi tulikuwa tunakwenda tumepoteza chance, lakini na wao walikuwa wanakuja.
kipindi cha pili mlitulia zaidi, lakini katika kipindi cha kwanza mmeweza kuruhusu magoli labda ya haraka haraka. Shida ilikuwa wapi?
Yeah, ndio nakwambia vile ambavyo tulivyojiandaa kwenye viwanja vya mazoezi kuja kucheza game hii. First half hatukucheza vile ambavyo tulijiandaa. Kwa hiyo ilipelekea kutengeneza makosa mengi, kusababisha makosa mengi kiasi kwamba iliwapa nafasi wapinzani kutengeneza nafasi mbili za magoli.
Ndio, Juma, kipindi cha nyuma kuna posti ilikuwa inatembea sana mtandaoni, kwa maana watu wakati wamefanyiwa uteuzi baadhi ya wakuu wa wilaya wakasema watu, bwana Mama Samia tunaomba umteue Juma Kaseja ili awaachie nafasi vijana. Nadhani uliiona, labda una nini cha kuzungumza watu wanaamini kwamba muda wako umefika labda kustaafu?
Sasa huyu ambaye anaona muda wangu umefika ni yeye, ni mimi? Sasa mimi ndo nacheza. Sasa kama wewe unaona muda wangu wa kustaafu umefika wakati wewe uchezi, mimi ndo nacheza, mimi naona sio sahihi na huwezi kumzuia mtu kuongea. Mimi nadhani ni nafasi yake yeye alojisikia kuongea, lakini sio kitu kibaya. Inawezekana ananitakia heri kwa sababu anaona nina kitu ambacho naweza nikasaidia kwenye upande mwingine, sio kwenye football tu.
Michezo miwili imesalia kwenye ligi na ile ndoto yenu pengine kuwa katika nafasi nne za juu kama tayari zimesha drop. Kipi ambacho unaweza kuzungumza? Na Dante atakosa pia michezo miwili ambayo imesalia kwenye ligi baada ya kupata kadi nyekundu leo. Pengine
Kwanza nijibu, maana kuna maswali mawili hapo kwa wakati mmoja. Kila timu ina mategemeo ya kuanza ligi na kumaliza katika nafasi ngapi. Sisi tumejiwekea kumaliza katika top 4, lakini matokeo ya mchezo huu yanatuondoa kwenye top 4. Lakini bado kuna nafasi. Kama ukumaliza top 4, ukimaliza top 5 bado sio mbaya. Inawezekana malengo yakawa drop kwenye pointi moja tu. Kwa hiyo mimi nasema bado tuna nafasi ya mechi mbili kuweza kukamilisha malengo yetu. Hatuwezi kufika kwenye nafasi ya 4, lakini tunaweza kufika nafasi ya 5. Bado itakuwa sio mbaya kuliko tulijiwekea malengo kwenye nafasi ya 4 afu tukamaliza nafasi ya 10. Na ukizungumza issue ya Dante, mimi nadhani KMC na wachezaji wengi na nafasi ya kucheza ni chance ambayo unapewa na mwalimu. Kwa hiyo naamini hata waliopo ambao watapata chance ya kucheza, kwa sababu kuna mechi zingine Dante ya kucheza, Lusajo ya kucheza na timu ilicheza na ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Dante kwa nafasi yake kacheza mechi nyingi na ana mchango mkubwa kwenye timu, lakini hata huyu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Dante naamini ana mchango mkubwa, kwa sababu ili Dante awe mzuri ni lazima awe kuna mtu anashindana naye kwenye position hiyo. Kwa hiyo mimi naamini hapa atapata nafasi katika games zijazo, mimi naamini atafanya vizuri na
tegemea mabadiliko kwenye michezo hiyo ambayo imesalia, kwa sababu michezo minne nyuma ni alama moja tu dhidi ya Mtibwa. Michezo miwili ambayo imebakia, kutakuwa na mabadiliko ya timu kuweza kupata matokeo chanya.
Mimi nadhani hilo swali sana wangejibu technical bench, kwa sababu mimi ni mchezaji. Walimu wataenda kuangalia wapi tumekosea leo katika first half na second half, watarekebisha na wao ndo wataamua sasa ni nani acheze nani asicheze na ni game plan ipi twende kwenye mechi ambazo zinakuja. Huwezi kuja na game plan ya kuja kucheza na Simba alafu na hiyo hiyo ukaama nayo kwenda kucheza na JKT na EF. Zitakuwa ni vitu.
Juma, wewe ni mchezaji mkongwe na pia una kozi za coaching. Mchezaji gani wa Simba alikuwa hatari sana kwenye mchezo wa leo?
Mimi nadhani tukubali tukatae, Simba ni bora kwa sasa, wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wameshapevuka, ni wachezaji wazuri na ni wachezaji ambao mkifanya makosa watawaadhibu. Kwa hiyo mimi nasema timu kama timu, Simba walikuwa wako better first half kuliko sisi.